Karibuni tena kwenye ulimwengu wa siasa, ndugu zangu. Sifuna ameshawaambia kwamba 2027 hakuna shortcut. Whether wewe ni mkali kwenye group yako, whether wewe ni mkali zaidi ya watu wengine kwenye group yenu, itabidi watu washikane ili naye Kasongo ama William Samoei Ruto apelekwe wapi? Apelekwe nyumbani. Same thing anazungumzia hapa Matiang'i kutoka timu yake Uhuru Kenyatta, anazungumzia Jubilee. Matiang'i anaweka loud and clear kwamba jamani, hakuna shortcut, hakuna short, yani kwenye vita ambayo inakuja mwaka 2027 hakuna shortcut, na mwisho siku inabidi tushikane ili mambo yaende vizuri. So Jubilee Party 2027 presidential candidate Fred Matiang'i has declared his willingness to form a political alliance with the Linda Mwananchi group in a bid to unseat William Ruto in the 2027 general election. Speaking on May 4th, Matiang'i, who was recently endorsed by former President Uhuru Kenyatta, stated that Jubilee is open to collaborating with like-minded political factions, including the group associated with Edwin Sifuna. At the same time, the Linda Mwananchi faction within the Orange Democratic Movement, ODM, has sharply criticized President Ruto over his planned visit to Tanzania, where he is expected to address the country's parliament. In a statement issued on 4th May, the group accused Ruto of legitimizing a controversial regime. The Sifuna-led faction argued that the visit comes amid growing concern about the legitimacy of Tanzanian President Samia Suluhu Hassan. They warned that Ruto's engagement could be interpreted as endorsing an electoral process that several international observers claim did not fully meet democratic standards. So muhimu kabisa kwenye taarifa hii hapa ambayo wewe ulitakiwa kufahamu ni kwamba watu wanaongea lugha moja hapa. That's the most important thing. Yani ukiachana na swala ambalo linasukumwa na Wakenya kwamba jamani, watu wachukue kura na vitu kama hivyo, watu pia walikuwa na wasiwasi sana. Yani ukiachana na mambo ya siku kujisajili kama mpiga kura, kulikuwa na wasiwasi sana upande huu mwingine wa opposition, kwa sababu kulikuwa na United Opposition, kulikuwa na Linda Mwananchi, kulikuwa na kina nani, watu walikuwa wengi sana, and kitu ambacho kilikuwa kinasemwa na kitu ambacho kinaonekana, okay, ilikuwa inaonekana, lakini kwa sasa hivi naamini ni lugha moja watu wanazungumza hapa, kwa sababu mwanzoni issue ilikuwa ni hapa kwenye opposition kuna teams nyingi sana, alafu kuna teams mbili ambazo zinafanya vizuri sana ambao ni Linda Mwananchi na United Opposition. So United Opposition kwa upande wao wamekuwa wakisema kati yao kuna mtu mmoja tu ambaye watakaa chini waelewane, wakubaliane kwamba you know what, wewe ndio utakuwa unapeperusha bendera yetu kabisa, yani mwaka 2027 wewe ndio tunakupa nafasi upeperusha na vitu kama. But at the same time Linda Mwananchi walikuwa wanazungumzia kwamba na wao pia kuna mtu mmoja ambaye watasimama naye, watamchagua ili naye asimame, but again hiyo kidogo inaonekana mgawanyiko, but wote wako willing kukuja pamoja kushikana na kuhakikisha kabisa kampeni inakuwa ni moja kubwa kabisa. Wanachagua mtu mmoja ambaye atakuwa na naibu ambaye atapambana na William Samoei Ruto, na ndo dawa pekee. I can tell you for free kwamba the only medicine ambayo ipo hapa ni watu washikane. Matiang'i anaweza akawa mkali zaidi, Kalonzo anaweza akawa mkali zaidi, Sifuna anaweza akawa mkali zaidi, si kama tunaelewana. Wanaweza wakawa wakali wengi hata watano, lakini mwisho wa siku wakae chini waelewane, mtu ngapi? Moja, mtu mmoja sorry, ambaye atakuwa anasimamishwa na mwisho wa siku na yeye Ruto awe na kibarua kigumu sana kwenye kumfanya nini, kwenye kumchomoa kwenye nafasi hiyo, kwa sababu trust me, kama wakigawana itakuwa ni vigumu sana, kwa sababu hawa watapata hii, wengine hawa wapate hivi, but again kama wako serious na swala la one term inabidi waje pamoja. Mmeona hizo mizani hizo nani zinaitwaje hizi opinion polls? Kuna makampuni haya ambayo waga yanatoa numbers opinion polls. Ukiziangalia vizuri utakuta UDS huyo amepewa percent sijui 32, sijui Linda Mwananchi amepewa sijui percent ngapi, Gachagua percent fulani, United Opposition percent fulani, wameunganisha hawa wakaweka. So hizo percentage ukiziangalia vizuri, Ruto at the end of the day yeye atasimama peke yake. Hawa wakishikana, hata ukiweka hizo percent vizuri, unakuta Ruto analemewa bado. So like mimi sehemu nilipo, I'm 100% sure, yani tukiachana na kuiba, yani tutoe kuiba kwenye list, yani one on one kabisa, watu wamenyane, yani piga kura, watu wapige kura tu, it's either one term ama two term.
Ruto itakuwa ni vigumu sana kutoboa, yani inaweza ikawa ni mlima mzito sana William Samoei Ruto kukwea ama kupanda. So yeah, that's what I can say and a very big shout out kwa viongozi ambao wanaendelea kabisa kukaa pamoja ili mambo yaende vizuri. At the end of the day bwana, tunataka nchi ambayo tunaweza tukapata matokeo mazuri kutoka kwa viongozi wazuri tu, yani matokeo mazuri yanapata kutoka kwa viongozi wazuri, and that's what's happening right now. Before tumalize, kindly wewe ambao hujaiona taarifa hii hapa ipitie. Kwa wale ambao wanataka kuungana na sisi, there is no problem, na wewe pia unaweza ukaitazama, na tukutane kwenye video ambayo inafuata. Bye bye. Kwanza niseme asante kwa team Double Updates na kila mtu ambaye tunaendelea kusafiri naye kwenye safari hii ya kuwashika mikono na kuwasaidia hawa watoto. Mungu awabariki sana ndugu zangu. Kwa niaba ya mgeni au wageni na pengine ambaye angetaka kuungana na sisi kwenye kuwasaidia, kwa ufupi kabisa, wacha niwape story yao. So hapa Double Updates each and every month huwa tunashirikiana, tunashikana mikono, tunachanga kidogo kidogo, 10, 20, 50, 100, hivyo hivyo kuendelea, na kidogo chetu ambacho huwa tunapata huwa tunaenda nayo mtaani kuwasaidia watoto yatima na walemavu. Sasa hawa mnaona wanatoka Kawangware, Nairobi, wana ugonjwa ambao unajulikana kama cerebral palsy. Wazazi ambao wana watoto kama hawa wanaelewa, na sasa hivi wamekuwa kama watoto wetu and it's been 2 years, na baada ya kila miezi 3 kwa wanaofuatilia watagundua huwa tunawafanyia shopping and hapa ndo kuna vyakula, tunawashughulikia mambo ya stima na vitu vidogo vidogo, bila kusahau huyu mama by the way anaitwa Lilian. Lilian ndo amekuwa kama mzazi wao, anawalisha, anawasomesha kila siku na ni kila kitu anafanya, ujue kitu ambacho kwa upande wangu mimi ilinivutia sana, nikapenda kazi ambayo anafanya and nikaamua nikasema there is no problem, hatufanyi dhambi, sifanyi dhambi kwenye kushirikiana naye kuwalinda watoto kama hawa ambao sometimes inakuwa vigumu sana ndugu zangu. So kwa mwezi huu hapa naomba kwa unyenyekevu kabisa, kitu cha kwanza tumtafutie hata kama ni msaidizi mmoja amsaidie kuwalinda watoto hawa, lakini pia kama wewe ni mtu ambaye unaweza ukawa na manguo saizi yao, hasa sweta nyakati hizi hapa za baridi au nyakati huu hapa wa baridi, tafadhali nipigie, naweza nikakujia vitu kama socks, blanketi, vitu vya kutandika, vitu vya kufunika na vitu kama hivyo. Tunaomba kama maybe mtu anaweza kawa na friji yake fulani anataka ku upgrade na maybe hiyo anataka kupeana, inaweza ikawasaidia sana hiyo. Niligundua inaweza ikawasaidia kwenye upande wa kuweka fruits na maybe vyakula vikibaki. Ukiachana vitu kama hivyo, tunahitaji kabisa mafuta ya kupika, tunahitaji unga wa ugali, unga wa uji, mchele, asali kwa sababu hawatumii sukari. Tuwalipie kama stima, tuwanunulie gasi ile ya kg 13, ile ndio inaweza ikakaa kwa muda fulani. Kuna tissue tunahitaji, wipes tunahitaji, sanitary pads. Wengine washafika umri bwana 13, 14, any day any time unaweza kukutana na damu, so sanitary pads muhimu sana, pampers, maziwa, sabuni, cereals, hapo kuna yellow beans, Weetabix, vitu kama hivyo, mafuta ya kupaka, hand wash, sanitizer. Na siku moja tukifanikiwa bwana, tunaweza tukawajengea, kwa sababu hii nyumba yao usiione tu hivyo hivyo, imechorwa ndio ndo mvuto na nini, lakini ni boards tu zimeunganishwa unganishwa, ni mambao tu and siku za usoni bwana tutafanikiwa. So mi nataka tufanye hivi, kwa mtu yeyote ambaye ameguswa na anaweza akatamani maybe kuchangia, najua hali sio nzuri vile, lakini nataka tufanye challenge ya only 20 bob kwa siku 7. Yani wewe kama unaweza ukaipata hiyo 20, nataka tufanye challenge ya 20 bob kwa siku 7, tujipe kama one week. Target yangu mimi ni watu 10,000 kwa sababu hapa bwana sometimes tunafika hata views 20,000. Jamani, watu 10,000 kama ukitoa 20 20 na wengine tutoa 20 20, then tutafanikiwa kupata kama around 200,000 na 200,000, trust me, hivyo vitu ambavyo nimevitaja bwana, tunaweza tukavinunua na ikawashikilia kwa muda mzuri sana, mimi naweza nikasema hivyo. So lakini kuna option nyingine kwa wale ambao sasa wanaweza kununua, sio lazima utume pesa.
Kama una uwezo wa kununua chochote kwa hivyo vitu vyote ambavyo mimi nimevitaja, yani itakuwa best kabisa. Wewe nipigie tu simu niambie Double J na sweta hapa, Double J na unga moja, Double J na mafuta ya kupika hata kama ni hiyo ndogo, Double J na tissue. Mimi Double J mimi nimenunua sanitary pads, mimi nimenunua maybe Pampers, nimenunua sabuni, nimenunua maziwa. Nipigie simu niambie Double J niko sehemu fulani, njoo ukachukue. Haraka kabisa mimi nitakujia and hawa watoto bwana watapata usaidizi. Nawashukuru sana, hakuna mtu ambaye analazimishwa hapa, ni kujitolea tu, na mtu yeyote ambaye anahisi anaweza akachangia kitu 20, but chochote ambacho unaweza ukapata it's fine, lakini nataka tufanye challenge ndo tusafiri na kila mtu bwana, wengine wasihisi kama wanaachwa nyuma. Kwa hiyo tunafanya challenge ya 20, tunajipea siku 7. Target yangu ni watu 10,000. Hiyo 10,000 tunaweza tukafanikiwa kupata 200,000, 200,000, ambayo inaweza ikatusaidia tukanunua hivyo vitu vyote hivyo ambavyo nimekutajia, ma fridge ndogo hiyo nini, nguo, socks, mablanketi, vitu hivyo vyote ambavyo nimevitaja mtazamaji wangu, then mimi naamini everything is gonna be alright. But again nataka kushukuru wote ambao tumekuwa tukifanya hii kazi, tuendeleeni hivyo hivyo, kwa sababu mimi naamini hatufanyi dhambi. Asanteni. So Team Double Updates najua wanawatch hii video, si ndio?
Ah, great.
Unawaambia nini kwa safari hii tumekuwa?
Very good. Now, I first of all say a very, very big thank you. Because for where we are today, you, Brian, you are here in December. You give us a lot, a lot, a lot to take home and for the upkeep of these children. In December, we had a break of 2 weeks and we were able to feed the children with a package of food through Brian, whereby those 2 weeks they stayed at home, they didn't struggle. Because huu mtoto hajui kama uchumi ni baya.
True.
Huu mtoto anajua tu apate the basic needs. So from December here we are, we have been a very good smooth time. We didn't struggle with food, but now our store is empty. And when it is empty, where do we go back? We go back to you through Brian so that we can make the love of these children at least will live a better life or a normal life like any other child who is able to get the basic needs. Because the era we are today with our economy, it's only to get the basic needs of the day.